Na wakulima katika kaunti ya Kwale wametakiwa kujiunga na vyama vya ushirika ili kuwawezesha kupata ufadhili wa kuendeleza kilimo biashara. Akizungumza wakati wa kuwasilisha ruzuku ya shilingi milioni 29.4 kwa vikundi 67 vya wakulima, gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema serikali inalenga makundi yaliyojiunga na vyama vya ushirika ili kuwapa msaada wa kuendeleza miradi yao. Ufadhili umetolewa na mradi wa kitaifa wa kilimo mashinani NAGIP, ambapo kufikia sasa umejumuisha zaidi ya wakulima 17,000 tangu mwaka 2017. Wakulima hao wanaendeleza kilimo cha nyanya, pojo, matunda na ufugaji wa nyuki na ng'ombe.
Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Joshua.
Sasa hivi ni wakati wa kuwa proactive. Mbali na ule ukulima ambao tunaofanya, na lazima tuwe na value chain. Na hii yote itafanyika wakati sacco zetu na cooperatives zimesimama imara.
Tumeweza kufikia wakulima zaidi ya 17,000 na vikundi 840 tumewafikia, lakini wale tumepatia pesa ama msaada wa kifedha ni makundi 771.
Muweze kufanya miradi sawasawa, mwenye kuweka nani nyuki aeke sawa, mwenye kulima, mwenye kufanya kila kitu, muhakikishe kwamba hizi pesa zimezitumia uzuri sana.
Kwa kweli tumefaidika vya kutosha na huu mradi na tumepata kama hizi walking tractor ambapo tulikuwa tukilima na majembe wenyewe, lakini kuna baadhi ya vikundi ambao wamenunuliwa hizo walking tractor, wanarahisisha ukulima.
Hata mambo ya chakula nyumbani tukiwa tumelima kama tomato ama pojo, sasa hata sisi zinatusaidia, tutakuwa hatuna haja ya kuenda kununua, ni sisi ndio tunauza, tunauzia watu.